بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Jana tulieleza kwa ufupi tu haki ya mume kwa mke wake. Moja katika haki zake ni mwanamke kumpambia mume wake. Mwanamke anatakiwa ampambie mume wake katika hali zote. Nikisema katika hali zote ni kwamba wakati wowote mwanamke anatakiwa ampambie mume wake, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni jioni, iwe ni usiku. Asijiweke katika hali ya ovyo ovyo. Pia tukaelezea kisa cha Al-Qadhi Shuraih, na napenda leo tena tukianzie mwanzo kisa hiki cha Shuraih al-Qadhi rahimahullahu ta'ala, kwa sababu kina faida nyingi na mazingatio mengi. Kwanza namuelezea kwa ufupi huyu Shuraih al-Qadhi rahimahullahu ta'ala. Al-Hafidh Ibn Hajar katika Taqrib akimuelezea huu Shuraih al-Qadhi anasema Shuraih ibn al-Harith ibn Qais ibn al-Kufi, Shuraih ibn al-Harith ibn Qais al-Kufi an-Nakhai al-Qadhi Abu Umayya, mukhadhramun thiqa. Mukhadhramun thiqa. Mukhadhram ni mtu aliyesilimu katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na hajawahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alisilimu wakati Mtume yuko hai, lakini hakudiriki kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndo anaitwa mukhadhram, kama vile Malikul Habasha yule Ashuma an-Najashi pia alisilimu katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuwahi kumuona. Kwa na huu Shuraih al-Qadhi pia ni hivyo hivyo, alisilimu katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na hajamuona, kwa hiyo anaitwa mukhadhram. Thiqa, huyu ni thiqa. Qila lahu suhba. Al-Hafidh Ibn Hajar imesemwa kwamba ni sahabi, lakini sio sahabi, ni mukhadhram. Mata walahu 108 sinin, alikufa na hali umri wake ni miaka 108 au zaidi, au akthar. Yuqalu hakama 70 sana, inasemwa kwamba alifanya hukumu, alitoa hukumu katika kazi yake ya ukadhi miaka 70. Wengine wanasema miaka 60. Alikuwa ni hakim, ni kadhi kwa miaka 60 tangu wakati wa asri ya khalifa wa pili Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, kisha khalifa wa tatu Uthman ibn Affan, kisha khalifa wa nne Ali ibn Abi Talib, mpaka katika ukhalifa wa Muawiya radhiyallahu anhum ajma'in. Pia alikuwa ni kadhi kule Al-Kufa, kule Iraq. Huyo ndiyo kisa hiki tunachokielezea. Yakulu hadha Sheikh Abu Furaihan: wastami'i ayatuha almar'atu almuslima lihadhihi alhaditha allati tadhummu fawaida wa ibara. Sikiliza ewe mwanamke Muislamu, tukio hili ambalo linakusanya faida nyingi na mazingatio mengi. Tazawaja alqadhi Shuraih imra'atan min Bani Tamim. Alqadhi Shuraih alioa mwanamke wa kabila la Bani Tamim. Wayarwi qissatahu lisahibihi wa sadiqi umrihi wa sadiqihi Sha'bi, anaelezea kisa chake kumwelezea sahibu yake na rafiki wa umri wake, rafiki yake ambaye ni al-Imam Ash-Sha'bi. Fayaqulu lahu, anamwambia ya Sha'biyu alayka binisai Bani Tamim, ewe Sha'bi, jilazimishe kuoa wanawake wa Bani Tamim.
Fa inni raaitu lahunna uqula, kwani mimi nimeona kwamba wana akili sana. Qala wama raaita min uqulihinna. Alimamu Sha'bi anamuuliza Shuraih al-Qadhi, umeona nini katika akili zao? Qala aqbaltu min janazatin dhuhra, nilitoka katika jeneza katika wakati wa dhuhuri, nilitoka mazishini dhuhran, katika wakati wa dhuhuri. Famarartu bidurihim, nikapita katika nyumba zao hao kabila la Bani Tamim. Fa idha ana biajuzin ala babi darin, mara nikamuona kinyanya katika mlango wa nyumba fulani. Wa ila jambiha jariya ka ahsani ma raaitu min aljawari, karibu yake kinyanya huyo kuna msichana mzuri zaidi ya nilivyoona katika wasichana. Faadaltu, nikazunguka. Fastasqaitu, nikenda kuomba maji. Wa ma bi atashun, na sina kiu, nikenda kuomba maji na sina kiu chochote. Faqalat, akauliza huyo msichana, ayu sharabi ahabbu ilaika, kinywaji gani unapenda? Anamuuliza Shuraih al-Qadhi. Faqultu, nikasema, waihaki ya jariya ma tayassara, ewe msichana kinywaji kilichosahilika. Qalat, akasema yule ajuz, waihak ya jariya itihi bilabanin. Yule kinyanya akamwambia yule jaria, yule msichana, ewe jaria, ewe msichana, mletee maziwa. Fa inni adhunnu rajula ghariba, kwani mimi namdhania huyu mtu ni mgeni. Qultu, nikasema, Shuraih al-Qadhi, nikasema man hadhihi aljariya, ni nani msichana huyu? Anamuuliza yule kinyanya baada ya yule msichana kwenda kuchukua hayo maziwa. Shuraih al-Qadhi akamuuliza yule kinyanya, man hadhihi aljariya, ni nani msichana huyu? Qalat hadhihi Zainab ibnatu Jarir ihda nisai Handhala, huu ni Zainab binti wa Jarir, mmoja katika wanawake wa Handhala. Qultu farighatun am mashghula, qultu nikasema farighatun am mashghula, je, yuko peke yake au ameolewa? Hii ni kinaya ya kwamba je, ana mume au hana mume, ndio farighatun am mashghula. Farigha yani yuko peke yake, ana nafasi, am mashghula au ni mwenye kuolewa au ni mwenye kushughulishwa, yani mwenye kuolewa. Qalat bal farigha, yule kinyanya akasema bali farigha, hana mume, hajaolewa. Qultu zawijiniha, nikasema basi niozeshe. Qalat in kunta laha kufuan, akamwambia ukiwa wewe ni mwenye kufanana naye. Kufu ni yule mume ambaye anafanana na mke kidini na kimaadili, ndiyo kufu. Walam taqul lahu kufuan, wa hiya lughatu Tamim, hiyo kufuan ni lughatu Tamim, ni lugha ya kabila hilo la Tamim. Badala ya kufuan wanasema kufuan. Famadhaitu ila almanzil, nikenda nyumbani. Fadhahabtu liuqila, nikenda kwa ajili nipate kupumzika ile baada dhuhur. Famtanaat minni alqaila, usingizi ukakataa kwangu. Falamma sallaitu dhuhur, niliposali ya dhuhuri, akhadhtu biaidi ikhwani min alqurai alashraf, nikawachukua ndugu zangu wasomaji watukufu. Akhadhtu biaidi ikhwani min alqurai alashraf, nikawachukua wale ndugu zangu nikashika mikono yao, wale ndugu zangu wasomaji watukufu ambao ni Alqama na Al-Aswad na Al-Musayyib na Musa wa Musa ibn Arfata. Nikawachukua hawa. Wa madhaitu uridu ammaha, nikenda namkusudia ami yake yule binti. Fastaqbala, akaja yule ami yake akatupokea. Faqala ya Aba Umayya hajatuk, akamwambia e Abu Umayya, ndiyo kunya ya Shuraih al-Qadhi, ewe Abu Umayya, hajatuka, nini haja yako? Qultu Zainab binta akhik, Zainab binta akhik, Haja yangu ni Zainab binti wa ndugu yako. Qala, akasema huyu ami yake, ma biha raghbatun anka, ma biha raghbatun anka ay la targhabu fi ghairik wa hiya raghibatun fik, na yeye pia anakupenda. Ma biha raghbatun anka, yani hakuchukii, na maana anakupenda. Fa ankahaniha, akaniozesha. Shuraih al-Qadhi anasema akaniozesha huyo binti wa ndugu yake. Falamma sarat fi hibali, alipokuwa yule binti katika kamba zangu, yani alipokuwa katika ufalme wangu, kwamba ni mke wangu, nadimtu, nikajuta. Wa qultu, nikasema, ayu shay'in sana'tu binisai Bani Tamim, nimefanya nini mimi kwa wanawake wa Bani Tamim? Nikajuta, yani kwa nini nimeoa. Wa dhakartu ghiladha qulubihinna, nikakumbuka au ugumu wa nyoyo zao, nikakumbuka ugumu wa nyoyo zao. Faqultu utalliqaha, nikasema nimuache. Thumma qultu la, kisha nikasema hapana, nisimwache. Walakin adhummuha ilayya, lakini mimi namkusanya kwangu, bado awe ni mke wangu. Fa irraaitu ma uhibbu, nikiona yale ninayoyapenda kwake basi vizuri nitaishi naye, wa illa, vinginevyo, kana kadhalik, itakuwa hivyo nimwache. Falau raaitani ya Sha'bi, anambia lau ungeniona ewe Sha'bi, waqad aqbala nisauhum yuhdinaha hatta udkhilat alayya, wakaja wanawake wao wa Bani Tamim, wakaja wanawake wao wanampa zawadi yule mke wangu, hatta udkhilat alayya, mpaka alipoingizwa kwangu. Faqultu, nikasema, inna minas sunna idha dakhalat almar'atu ala zawjiha an yaquma fayusalli rak'atayn. Nikasema ni katika sunna mwanamke akishaingia kwa mume wake, yule mume asimame na asali rakaa mbili, fayasal Allah min khairiha, kisha amuombe Allah katika khairi za huyu mke, wayaudha bihi min sharriha, na atakahifadha kwa Allah na shari za mke huyu. Fasallaitu, nikasali rakaa mbili, wasallamtu, na nikatoa salamu. Fa idha hiya min khalfi tusalli bisalati, mara kumbe huyu mke yuko nyuma yangu naye anasali kwa ile ile sala yangu, kama ilivyo katika sunna. Katika sunna hata Sheikh Al-Albani rahimahullah ameeleza sunna hii katika adabu zafaf, ni kwamba mtu mara baada ya kuoa tu yule mke akishafika nyumbani asifanye lolote, asali rakaa mbili jamaa, yeye na mke wake. Yule mume amsalishe mke wake rakaa mbili. Hizi ndizo alizozifanya huyo Shuraih al-Qadhi. Qala falamma qadaitu salati, nilipomaliza sala yangu, atatni jawariha fa akhadhna thiyabi, walikuja wasichana wake wengine wakachukua nguo zangu, wa albasnani milhafa, wakanivalisha milhafa, nguo kubwa ambayo inanienea. Qad subighat fi ukri al-usfur, imetiwa rangi za usfur, yani rangi kama ya njano njano hivi. Usfur ni rangi kama ya njano, lakini ukri ni ile ambayo haina mwangaza. Falamma khala albaytu, nyumba ilipokuwa tupu. Falamma khala albaytu, nyumba ilipokuwa tupu, wakaondoka wale. Danautu minha, nikamkurubia yule mke wangu yule Zainab binti Jarir, nikamkurubia. Famadattu yadi ila nahiyatiha, nikanyoosha mkono wangu kwenye upande wake, nikanyoosha mkono wangu ila nahiyatiha, kwenye upande wake. Faqalat, akasema, ala rislika aba Umayya, taratibu ewe Abu Umayya. Faqalat, yule mkewe akasema Zainab binti Jarir, ala rislika aba Umayya, taratibu ewe Aba Umayya, usinishike, kama anta, kama ulivyo kwanza. Thumma qalat, kisha akasema huyu Zainab, alhamdulillah ahmaduhu wa asta'inuhu wa usalli ala Muhammadin wa ali. Sifa njema ni za Allah, namhimidi Allah na ninamtaka msaada na ninamuombea Mtume Muhammad na ali zake. Wa usalli ala Muhammadin wa alihi. Inni imra'atun ghariba la ilma li bi akhlaqik. Anamwambia mimi ni mwanamke mgeni, sijui tabia zako. Yule mkeo anamwambia Shuraih al-Qadhi, inni imra'atun ghariba la ilma li bi akhlaqik, mimi ni mwanamke mgeni, sijui tabia zako. Fabayyin li ma tuhibbu faatihi wa ma takrahu faazdajiru anhu, niwekee wazi unaoyapenda niyafanye na unaoyachukia nijiepushe nayo. Fabayyin li ma tuhibbu faatihi wa ma takrahu faazdajiru anhu, niwekee wazi unaoyapenda niyafanye na unaoyachukia nijiepushe nayo. Maneno mazuri mke anamwambia mume wake ambaye ni Shuraihun al-Qadhi. Waqalat, akasema tena huyu mke wake, innahu qad kana laka fi qaumika mankahun wa fi qaumi mithlu dhalik walakin idha qada Allahu amran kan. Wewe ulikuwa kwa jamaa zako mankahun, una wanawake ambao unaweza ukawaoa. Wa fi qaumi mithlu dhalik, na kwa jamaa zangu nao kuna mfano wa hivyo, kuna wanaume ambao wanaweza wakanioa. Walakin idha qada Allahu amran kan, lakini Allah anapohukumu jambo huwa wewe umetoka kwenu huko, umewacha jamaa zako, umekuja kunioa mimi. Walakin idha qada Allahu amran kan, lakini Allah anapohukumu jambo huwa jambo hilo. Waqad malakta, na wewe ushamiliki, ushanioa. Fasna ma amaraka Allahu bihi, fanya alilokuamrisha Allah. Fasna ma amaraka Allahu bihi, fanya alilokuamrisha Allah. Lipi? Imsakum bima'rufin au tasrihum biihsan, kunizuia kwa wema tukakaa kwa wema, au kuniacha kwa wema. Imsakun bima'rufin au tasrihum biihsan, haya ndiyo aliyokuamrisha Allah, kunizuia kwa wema tukakaa vizuri, au tasrihum biihsan, au kuniwacha kwa wema. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lak. Anamalizia huyu mke wake Zainab binti Jarir anasema, nasema maneno yangu haya na ninamtaka maghfira, ninamtaka msamaha Allah mimi pia na wewe nakutakia msamaha. Qala, akasema Shuraih al-Qadhi, fa ahwajatni wallahi ya Sha'bi ila al-khutbati fi dhalika al-mawdhi, akanitia haja, akanitia hamu na hapa kwa Allah ewe Sha'bi, na mimi nitoe khutba fi dhalika al-mawdhi, katika mahali hapo. Baada ya kumaliza khutba yake, fa ahwajatni wallahi ya Sha'bi ila al-khutbati fi dhalika al-mawdhi, maneno yake hayo baada ya kumaliza yakanitia hamu, na hapa kwa Allah ewe Sha'bi, na mimi nitoe khutba katika mahali hapo, kwa sababu maneno mazuri aliyoniambia baada ya kuanza himdi na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yule mke wake, maneno mazuri aliyomwambia mumewe haya kama tulivyosikia. Nibainishie unaoyapenda niyafanye na unaoyachukia niyawache, nijiepushe nayo. Ni maneno mazuri sana. Kwa hiyo fakultu, nikasema, anamwambia Shabi, fakultu, nikasema alhamdulillah ahmaduhu wa asta'inuhu wa usalli ala an-nabiy wa alihi wa usallim. Na yeye akaanza muqaddima ule ule. Wa ba'd, fa innaki qad qulti kalaman in tathbuti alayhi yakun dhalika hadhak. Anasema wewe umeniambia maneno ambayo kama utathubutu juu yake, utakuwa na thabati na msimamo juu ya maneno hayo, yakun dhalika hadhak, itakuwa hiyo ndiyo hadhak, ndiyo fungu lako na ndiyo bahati yako. Wa in tadda'ihi yakun hujjatan alayki, ikiwa umeyadai tu hayako moyoni kwako, ni maneno ya madai tu, basi itakuwa maneno yale ni hoja dhidi yako. In tathbuti alayhi yakun dhalika hadhak wa in tadda'ihi yakun hujjatan alayki, ukiwa umeyadai tu yale maneno ni madai tu, si ya kweli, itakuwa maneno hayo ni hoja dhidi yako.
Uhibbu kadha wa akrahu kadha, mimi napenda kitu kadha, nachukia kitu kadha. Anambainishia yale aliyoambiwa aseme kwamba nibainishie, niwekee wazi unapenda nini na unachukia nini. Akawa Shuraih al-Qadhi anambainishia napenda kitu kadhaa, nachukia kitu kadhaa. Wa nahnu jami'un, na sisi tuko pamoja. Fala tufarriqi, usifarikishe baina yangu na wewe. Wa nahnu jami'un, sisi tuko pamoja, tumeshaoana. Fala tufarriqi, usifarikishe baina yetu. Wama ra'aiti min hasanatin fanshuriha wama ra'aiti min sayyi'atin fasturiha, uliloliona katika mambo mema lieneze, na uliloliona katika mambo mabaya, katika ovu, fasturiha, lisitiri. Wama ra'aiti min hasanatin fanshuriha, lolote uliloliona katika mambo mema fanshuriha, lieneze. Wama ra'aiti min sayyi'atin fasturiha, na uliloliona katika uovu fasturiha, lisitiri. Mume anamwambia mke wake maneno hayo naye mazuri sana. Waqalat shay'an lam adhkuru, anasema akasema jambo ambalo sijalikumbuka jambo hilo. Kaifa mahabbatuka li ziyarati al-ahli, yule mama Zainab anamwambia mumewe Shuraih al-Qadhi, kaifa mahabbatuka li ziyarati al-ahli, nini mapenzi yako kuhusu ziara ya ahli zangu, jamaa zangu wakija kukuzuru au kunizuru nyumbani kwako, je unapenda? Kaifa mahabbatuka li ziyarati al-ahli, vipi mapenzi yako kwa ziara ya ahli zangu? Kultu, nikasema ma uhibbu an yamallani ashari, mimi sipendelei wanichoshe hawa wakwe zangu. Ma uhibbu an yamallani ashari, sipendelei mimi wanichoshe hawa wakwe zangu, sipendelei kila siku hodi, je hamjambo hapo, mtu hajashinda siku nzima, siku nyingine haja mwingine hajashinda siku nzima. Kuna baadhi ya watu ni hivyo, kuna baadhi ya makabila huko Afrika ni hivyo. Wanakuja jamaa zake, atakuja labda yule mamake atakuja akae mwezi, akishamaliza aja khalati yake naye mwezi mzima pale, akishamaliza aja mjombake mwezi mwingine, kila mwezi waja watu wengine wajakaa pale kwa yule binti yao. Kwa hiyo anasema ma uhibbu an yamallani ashari, sipendelei mimi wanichoshe na wanisinywe hawa wakwe zangu. Qala, akasema faman tuhibbu min jiranika an yadkhula daraka adhanu lahum, kina nani unawapenda katika jirani zako waingie katika nyumba yako, mimi ni waruhusu. Waman takrahuhu akrahuhu, na unaowachukia na mimi nimchukie nsimuingize. Faman tuhibbu min jiranik an yadkhula daraka adhanu lahum, nani unaowapenda katika jirani zako waingie katika nyumba zako, mimi ni waruhusu waingie. Waman takrahuhu, na ambao unawachukia, akrahuhu, na mimi niwachukie. Maneno mazuri ya huyu mke wake Zainab binti Jarir alivyomwambia mume wake, unayependelea hapa aingie nitamuingiza, na ambaye hupendelei haingii asiingie hapa na mimi sitamuingiza, nitamchukia kama unavyomchukia wewe. Qultu, nikasema banu fulanin qaumun salihun. Shuraih al-Qadhi anamwambia banu fulanin, kabila la banu fulan ni watu wema, ina maana waruhusu. Wa banu fulanin qaumu su, na banu fulan hawa ni watu wa uovu, usiwaingize. Qala, akasema Shuraih al-Qadhi, fabittu ya Sha'biyu bi an'ami layla, nikalala ewe Sha'bi usiku ule, usiku mwanana kabisa, nikalala usiku mzuri kabisa. Wamakathat ma'i haulan la ara illa ma uhibbu, akakaa pamoja na mimi mwaka mzima sijaona isipokuwa mambo ninayoyapenda. Anasema, anathibitisha Shuraih al-Qadhi, mwaka mzima hajamuudhi, anaona mambo anayoyapenda. Kuna wake wengine ukikaa siku moja tu masaa 12 au masaa 24 kama hajakuudhi basi mshukuru Allah. Huyu mwaka mzima anasema sijaona illa ma uhibbu, sijaona isipokuwa ninayoyapenda. Lakini kuna wanawake wengine ikimalizika siku moja kama hajakuudhi Basi wewe mshukuru Allah. Siku moja huwa sema wamakathat ma'i haulan la ara illa ma uhibbu, akakaa na mimi mwaka mzima sijaona isipokuwa mambo ninayoyapenda. Falamma kana ra'sul haul, ilipofika mwisho wa mwaka, ji'tu min majlisi alqada, nikaja katika majlisi ya hukumu. Fa idha bi'ajuzin ta'muru wa tanha fi dar, mara kuna kinyanya kinaamrisha na kukataza pale katika nyumba. Faqultu, nikauliza, man hadhihi, ni nani huyu? Qalu, wakasema fulanatun khatanuka, huu ni fulani, ni khatanuka, ni katika wakwe zako, ule upande wa mke wako ndio khatan. Wakasema huu ni fulana khatanuka, ni katika upande wa mke wako. Fasurri anni ma kuntu ajidu, fasurri anni ma kuntu ajidu, akamwambia furahika ni furahike na mimi yale niliyokuwa nikiyapata, furahika na mimi ma kuntu ajidu, yale niliyokuwa nikihuzunika na kuyapata, we furahika tu, endelea. Falamma jalastu, nilipokaa, aqbalatil ajuzu, akaja yule kinyanya. Faqalat, akasema assalamu alayka ya Aba Umayya, assalamu alayka Aba Umayya. Anampa salamu Shuraih al-Qadi. Assalamu, yule kinyanya anamwambia Shuraih al-Qadi, assalamu alayka Aba Umayya. Qultu, nikasema wa alayki salam man anti, wa alayki salam man anti, ni nani wewe? Qalat, akasema yule kinyanya, ana fulana khatanuka, ana fulana khatanuka, ni katika wakwe zako, upande wa mke wako. Qultu, nikasema qarrabakillah, Allah akukurubishe. Qalat, akasema yule kinyanya, kaifa raaita zawjataka, wamuonaje yule mke wako? Kaifa raaita zawjatak, wamuonaje mke wako tangu ulipomuoa? Qultu khaira zawjah, nikasema mke bora kabisa. Faqalat li, yule kinyanya akaniambia, Aba Umayya, innal mar'ata la takunu aswa minha fi halataini, ewe Aba Umayya, mwanamke hawi muovu sana katika hali mbili. La takunu aswa minha fi halataini, mwanamke hawi ni aswa, hawi ni muovu katika hali mbili. Idha waladat ghulaman, akizaa mtoto, au hadhiyat inda zawjiha, au akawa ni mwenye bahati kwa mume wake, huyu ndo anakuwa ni aswa. Innal mar'ata la takunu aswa minha fi halataini, idha waladat ghulaman, akizaa mtoto, au hadhiyat inda zawjiha, au akipata bahati kwa mume wake. Fa irrabaka raibun, likikutia shaka lolote, fa alaika bisauti, fa alaika bisauti, jilazimishe na kikoto umtie adabu. Fa alaika bisauti, fa wallahi ma haza ar-rijalu fi buyutihim sharran min almar'ati almudallala, na hapa kwa Allah wanaume hawakupata katika nyumba zao wanawake waovu kuliko mwanamke almudallala, yule mwanamke mwenye kutendekezwa. Fa irrabaka raibun, likikupata jambo lolote, shaka yoyote, fa alaika bisauti, jilazimishe kuchukua kikoto umtie adabu. Fa wallahi, na hapa kwa Allah, ma haza rijalu fi buyutihim sharran, wanaume hawakupata katika nyumba zao mwanamke muovu, minal mar'ati almudallala, kuliko mwanamke yule mwenye kutendekezwa. Mudallala yule dallua, ndio almar'a almudallala, mwanamke mwenye kutendekezwa ni mwanamke wa shari sana, ikiwa mwanamume atamuoa mwanamke huyo. Pabad wanaita nini sijui wazungu, pamad woman, pamad woman wanamuita hivyo, mwanamke mwenye kutendekezwa yule. Qultu, nikasema, ama wallahi, na apa kwa Allah, laqad adabta Fa ahsanta al-adab, umefundisha adabu ukafanya vizuri ufundishaji wako wa adabu. Warudta fa ahsanta ar-riyadha, ukafanya mazoezi ukafanya vizuri mazoezi hayo kwa yule binti. Qalat, akasema tuhibbu an yazuraka khatanuk, unapenda wakuzuru jamaa zako wa upande wa mke. Qultu mata shau, nikasema popote wanapotaka. Ile kinyanya anamwambia tuhibbu an yazuraka khatanuk, hivi unapenda wakutembelee na wakuzuru khatanuk, wale wakwe zako wa upande wa mke. Qultu, nikasema mata shau, popote wanapotaka. Qala, akasema Shuraih, fakanat ta'tini fi ra'si kulli haulin tusini tilka alwasiya, akawa huu kinyanya ananijia mwisho wa kila mwaka. Fi ra'si kulli haulin, yani mwanzo wa kila mwaka ananihusia. Akhirul am, mwisho wa kila mwaka anakuja na kunipa wasia ule ule. Fakana tatini, akawa huu kinyanya ananijia fi rasi kulli haulin, mwisho wa kila mwaka, tusini tilka alwasiya, ananihusia wasia huo. Famakathat ma'i 20 sana, akakaa yule mke pamoja na mimi miaka 20. Lam a'tib alaiha fi shay'in illa marratan wahida, sijamlaumu mke wangu katika jambo lolote isipokuwa mara moja tu. Alikaa pamoja na mimi miaka 20, lam a'tib alaiha fi shay'in illa marratan wahida, sijamlaumu kwa jambo lolote isipokuwa mara moja tu. Wa kuntu laha dhaliman, na mimi nilikuwa nilimdhulumu mara hiyo. Vipi? Asema akhadha almuadhdhinu fi aliqama ba'da ma sallaitu rak'ata alfajr, muadhini alianza kukimu baada ya mimi kusali rakaa mbili za alfajiri nyumbani, rakaa mbili zile za kabla ya salati subh. Baada ya mimi kusali rakaa mbili za alfajiri zile kabla salati subh, muadhini alianza kukimu. Wa kuntu imama alhayy, wa kuntu imama alhayy, na mimi nilikuwa ni imamu wa pale mtaani, katika msikiti wa pale mtaani. Fa idha biaqrabin tadibu, mara kuna nge anatambaa pale. Fa akhadhtu alinaa fa akfatuhu alaiha, nikachukua chombo nikakifunika juu ya yule nikamfunika yule nge kwa chombo kile, nikamfunika yule nge kwa chombo kile. Thumma qultu, kisha nikasema, ya Zainab la tataharraki hatta ati, wewe usiondoke hapa mpaka mimi nije na kwenda kuswali. La tataharraki hatta ati, usitaharak, usiondoke mpaka nije. Falau shahidtani ya Sha'biyu waqad sallaitu wa raja'at, lau uliniona ewe Sha'bi na nilisali na nikarejea pale nyumbani. Fa idha ana bil aqrabi qad darabatha, mara kumbe yule nge alimuuma huyu mke wangu. Fada'autu bilkisti, nikaagizia majani ili nimtibu, nimfanyie matibabu majani fulani, walmilh, na chumvi. Faja'altu amghudhu usba'aha, nikawa ninasugua kile kidole chake kilichoumwa. Wa aqra'u 'alayha bilhamd, na ninamsomea alhamdu, suratul Fatiha, walmuawwidhataini, na suratul Falaq na suratul Nas. Nikamsomea suratul Fatiha na suratul Nas. Kwa hiyo hiki ndiyo kisa cha huyu Shuraihun al-Qadhi na huyu mke wake Zainab binti Jarir, ambaye ni kutoka katika kabila la Bani Tamim. Akamuona kwamba ni khaira zauja, bora ya mke, kutokana na adabu yake, kutokana na tabia zake, kutokana na heshima yake, na kutokana na muamala wake alivyomfanyia mume wake. Mara tu baada ya kuingia kwake akamtolea mukaddima mzuri na kumwambia maneno mazuri, maneno ambayo ni ya kumfanya ampende tangu mwanzo wa ndoa mpaka mwisho wa ndoa. Na kama alivyothibitisha al-Imam Shuraih al-Qadhi kwamba hajamuudhi wala hajamlaumu mke wake isipokuwa mara moja. Mara moja yenyewe qala wa kuntu laha dhalima, na mimi nilimdhulumu mara hiyo, lakini sikumlaumu sababu nilimdhulumu Kisa chake ndio hicho. Akhraja alqissata Ibn Abdi Rabbi al-Andalusi fi kitabihi Tabai an-Nisa. Kisa hiki amekitoa Ibn Abdi Rabbi al-Andalusi katika kitabu chake Tabai an-Nisa. Pia kisa hiki wa auradaha Abu al-Fath al-Ikhshidi fi kitabihi al-Mustatrif, amekitoa pia, amekielezea kisa hiki Abu al-Fath al-Ikhshidi katika kitabu chake al-Mustatrif. Qala Abu Furaihan fakhudhi al-ibrata min hadhihi al-qissa, chukua mazingatio katika kisa hiki. Wa min hadhihi al-mar'a, na pia chukua mazingatio kwa mwanamke huyu. Wa min al-khuluqi al-hasan, na kwa tabia nzuri. Wal adabi al-hasan, na adabu nzuri. Wal muamalati at-tayyiba, na muamala mzuri aliyokuwa nao mwanamke huyu kwa mume wake Shuraih al-Qadhi. Fakhudhi al-ibra min hadhihi alqissa, chukua mazingatio kwa kisa hiki. Wa min hadhihi almar'a, na kwa mwanamke huyu. Wa min alkhuluqi alhasan, na kwa tabia zake nzuri. Wal adabi alhasan, na adabu nzuri. Wal muamalati tayyiba, na muamala mzuri aliyomfanyia mume wake. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awajalie wake zetu na wake wote Waislamu wawe na tabia nzuri na muamala mzuri kama aliyokuwa nao huyu Zainab bintu Jarir rahimahullahu ta'ala. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.